Nikaona kagari imesimama pale, kwangu ni karibu tu na barabara hii ya lami. Sasa nikaona kagari imesimama, lakini haikuingia kwa boma. Kagari kidogo personal car hivi, karangi ya grey. Sasa wakakuja, nikasema hawa wageni ni wa wapi hawa? Wakakuja wakatusalamia, habari yenu. Sasa wakaanza story hapa, tunataka utusaidie, tunataka kuweka booster ya Airtel, na wako na vitambulisho kama ile wamehang hapa kwa shingo kama ile ya kuonyesha ni watu wa Airtel, ni vitambulisho yao ya kazi. Sasa ni wasichana watatu na mwanaume mmoja. Mwanaume kama ni kama turika ya huyu ako na nini, si kijana mdogo, mtu yenyewe amekomaa. Sasa wasichana warembo sana, wanono, wamefaa kabisa, watatu. Mmoja hata alikuwa mno, yani wasichana wasmart sana. Nikaambiwa majina hata sikumbuki. Tumetoka sijui Murang'a, sijui tumetoka wapi, uko na nyumba smart sana, imejengwa vizuri. Ni watoto wamekujengea. Nikamwambia ni watoto. Ni vizuri sana. Alikaa sana hata hakuwa na haraka. Sasa sijui kuliendaje basi. Sasa wakaniambia hii booster tunataka kuweka hapa, na hapa ni mzuri sana hapa, tutaiweka tu hapa. Hata kama hakuna nafasi, tunajenga hata juu ya boma kama hii, kama ni ya ghorofa, tunaiwekelea juu pale. Haina any effect. Sasa tukaongea na hawa. Sasa sijui tulifanya aje basi, ama ni madawa nakuwa naye. Hata sikujua nikiwapea simu yangu. Sasa ni sijui ni kuchokora, sijui ni nini. Tutakuwa yani booster tu ikijengwa tu hivyo, tutakuwa tukikupea 40,000 kila mwezi. Na hiyo booster tutakupea milioni 5. Sasa kweli ukisikia pesa kama hiyo, si hata utachanganyikiwa uone sasa umetajirika, umetoboa. Sasa wewe ni mzazi wetu, naona wewe ni kama mama yangu, hata sasa jembe hutakuwa ukichukua tena. Sasa nikaambiwa, nikaelezewa mambo mingi. Sasa basi wakasema kwaheri. Sasa nilikuwa na mahindi hapo kwa nyumba, hawa wanaijua wanakuja kwangu tukikutana. Hata uko na mahindi mingi sana, umelima wapi sijui nini. Si hata utanichotea mikebe mbili hata mimi nikakule. Nikamwambia ni sawa. Na mwingine akamwambia hata wewe umeomba sana, unasumbua mama sana, wachana na mahindi. Haya sasa wakati walienda, mimi hata sikufikiria kitu chochote. Ndio mkutano kama hii ilikuja kwangu. Ikawa niwekee huyu mwandishi huyu mdogo wa secretary 100 ndio basi aweze kupiga simu mahali kuna mahali alikuwa anapiga simu. Kwenda kufinya pin number inaniambia you have entered the wrong pin. Nikashindwa ama sijaweka ile nawekaga. Sinirudie tena, sinirudie tena, ikakataa. Sasa naona si pesa yangu iko. Nikakaa. Sasa ndio wakati secretary akaniambia hii simu inaonekana basi kwa nini inasema wrong pin? Nikamwambia sijui. Akajaribu kufinya tukaweka pin, haiendi. Sasa akaniambia kuna mahali iko M-Pesa pale kwa center. Mpaka umejaziwa mpaka mshua nini inaitwa nini inakopagwa? Fuliza, mpaka umejaziwa Fuliza na yenyewe ilikuwa naye. Sasa utaenda tu Narok kwa Safaricom, sasa basi wakutengeneze simu. Wakati nilienda huko nilikuta msichana mdogo, nikampea simu, nikamwambia hii simu yangu haingii pin na sijui ni shida gani. Kuna watu walikuja wakachokora chokora, nikaona hata hana haja niwe nampea. Akachukua tu simu akafinya finya, akaniambia pin yako ni gani? Weka, nikaweka. Weka tena, nikaweka. Akaniambia hata pesa hakuna yenyewe imetolewa. Nikamwambia sasa utanisaidia aje basi? Nijue basi mwenye alitoa hii pesa. Akasema hakuna, wacha nikuandikie barua uende polisi. Kuna kabarua kidogo aliniandikia hapo, uende polisi. Sasa mimi kutoka nikasema sasa kwenda polisi itakuwa tena ni shida ingine. Enda hapa, sijui ilete nini. Mimi nikasema wacha tu nitosheke. Hata kutoka hapo kwenda nje kidogo kwa gate, simu ikalia. Nikaenda mahali nikasema wacha niweke 2,000 kwa simu. Kuna mahali nilikuwa nataka kutuma. Hata kama sijatoka hapo, message ikakuja. Ile Fuliza imechukua ile pesa. Ikachukua 1,500. Sasa nikasema kwani simu ni nini naendelea? Nikarudi tena huko tena kwa Safaricom.
Nikakuta ule msichana, nikamwambia tena naona hii simu tena bado iko na shida. Akaniambia ilikuwa na Fuliza, wenye walikuwekea ndio wamekata hiyo pesa. Si basi mimi nikatoka nikaenda. Sasa kuna hiyo wakora wanazunguka kukoni watu. Kwa hivyo ikiwezekana tu washikwe tu, ingekuwa ni vizuri sana. Ili basi kama hapa hii area yetu si watakoni watu watamaliza watu basi. Sasa tu ningeomba tu tusaidiwe basi na serikali kama itaweza kuwashika, tusaidiwe. Wanachukua simu wanaweka hiyo kalaini yao. Ati na utupigie simu kwa namba hii, ikaandikwa kwa karatasi, ikapewa mtu mwingine anakaaga hapa kwangu.
Kuna ripoti ambaye tuliweza kuletewa na mama mmoja ambaye ndiye treasurer wetu wa Mau Mau katika OLKRUTO Division, anaitwa Beatrice Wairimu Kirobi. Alikutwa na watu ndani ya boma lake wakiwa na gari, wanajifanya wao ni wa Airtel na wanataka booster hapo, na akamuuliza maswali, wakamuitisha simu yake, na nyuma yake mama alifurahi kwa sababu atakuwa na mahali ambapo atapata kwa booster na atakuwa akilipwa kila mwisho wa mwezi 40,000. Na wakati alipatiana simu hakujua kile kiliendelea. Wakati tulikutana mkutano huko tukua komiti, tulidai ya kwamba apatie mdogo wangu mdogo wa Mau Mau ambao ni secretary, mdogo wa secretary shilingi 50 kupitia M-Pesa ili aweze kupigia watu ambao tulikuwa tunataka kupigia. Alikuta M-Pesa yake imelokiwa na anaambiwa spini si hiyo. Ilibidi nimuitishe hiyo simu na kuangalia, nikaona kweli imelokiwa, na kwenda kwa M-Pesa akaambiwa pesa alikuwa ndani yake alikuwa na 20,000 na hizo pesa zikawa zimeenda zote. Alienda kwa Safaricom Narok na ingali hawakuweza kumsaidia. Walimwambia kwamba mama, hapa hakuna pesa ilitolewa, wewe enda ukastaki polisi. Ilibidi akose namna arudi nyumbani na hiyo mambo iweze kuisha namna hiyo. Pia kuna chairman wetu ambaye ni Wilson Tamoki Nyajui, pia juzi naye akakutwa na watu wale tu wa Telecom wale wakakutwa pia hapa nyumbani na akaambiwa kwamba wako na shida ya booster. Na wakati aliongeleshewa alisijui alifanywa nini ili akapatia simu pia naye wakaweza kwenda na 5,800 yake. Wakati nilifika nilieleza hiyo maneno, nikaanza kuangalia, nikakuta kweli baba yangu hana pesa, hana pesa kwa hiyo simu. Kwa hivyo ikanistukia sana, imebidi niite komiti wa Mau Mau ndani ya Narok County ili tuweze kukaa chini tujue habari ya hii mikora ambayo imekuja kuangamiza wakongwe, wakipatikana wawili ama watatu, kwa sababu tunaona tukipitia kwa Safaricom, ili Safaricom watuambie hii pesa imeenda wapi, hawatusaidii, tujue vile tutawatime, tutawatega, tuwachome.
Hapa area hii tunataka bana na tunaweka booster. Nikawaambia booster ile ya kuchukua maneno. Na mimi nikawajibu nikawaambia kama mungekuwa na booster hapa sisi tungekuwa tunatumia Airtel, maana ni rahisi kwa mambo yote. Sasa wakasema tunataka bahari tutaweka hiyo booster. Nikamwambia kutoka hii kwa hii kanyumba hii wote mwenyewe hawezi kukataza nyinyi, si muende mpaka huko muone ni wapi mtaweka. Basi nikamwambia kwa sababu mwenyewe hako karibu, nitampigia simu akuje ndio aoneshe nyinyi wapi bahari mtaweka, lakini najua ile laini yote. Basi wakaniambia fanya hivi, wakatoa iko tukadi tumeunganishwa na tubungo na mpira hivi. Nikaambia wewe una hii kadi? Nikamwambia hii kadi ni gani? Mimi sijui, maana kwa simu yangu iko na hiyo laini mbili, Safaricom na Airtel. Basi wakasema tunataka tukupee ile kadi Hata ukiwa mtoni unaongea. Maana tukifika Lobito hiyo Airtel yenyu haiongei tena. Basi akaniambia ndio leta simu tukuwekee nini hiyo mpaka uongee mtoni. Si nikamwambia simu, niko na simu hapa. Washa shokoro bwana. Ikafanywa kanya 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 kanya. Nikaambiwa wewe utakuwa ukilipwa 40,000 kwa kila mwezi. Na nikasema haki ya Mungu nimetajirika. Hii kiwanja yote mwenyewe akikuja kusikia hivyo ati atakuwa akinipea kitu kidogo, maana nimempatia wateja. Basi tukamalizana, wakasema kesho asubuhi tuko hapa na mashuma hapo hapo. Basi nikamwambia asante. Mimi nikalala ni jana, huyu secretary alikuja hapa. Nikamwambia iko watu mimi nangoja walete machuma ya booster hapa. Ndio akaniambia mambo ya nani ya business. Sasa nikasema hoi, sasa ile nashangaa sasa hata sina chochote kwa simu. Sasa hii hata iko hapo tu ninaweka moto. Ati inasema tu, inasema tu, inasema pin number, pin number. Ikipigwa nikakuta hii hawa wengine wa jana ni Jumapili wanakuja. Nilitoka pale nikakuja nikawakuta, nikamwambia mnisaidie hapa, hii simu yangu iliharibiwa na watu. Nikawapea. Wakapiga mpaka kwa customer care. Wakaongea wakaniambia hii pesa hazijaenda. Iko wapi? Enda kwa agent hapa akutolee hii pesa. Nikaenda kwa agent. Nikamwambia mimi nataka 2,500. Haya, akaangalia akasema weka pin namba, hakuna. Weka hata saa hii iko hapa hakuna pin namba. Sasa nikashinda hizi pin namba itarudi aje? Sijui kama pesa hiyo walinidanganya, hata iko pesa haijaenda. Si imeenda tu. Basi kwa hivi sasa hiyo kitu mtusaidie bwana. Wakora, hii lami imetuletea shida mingi, imetuletea usuri mingi, imechanganya mambo yote. Sisi tutakuisha wazee bwana. Hebu tusaidie kwa hiyo. Kwa sababu kwa nini simu ikipotea ya mtu inafuatwa na Safaricom mpaka ipatikane? Kwa nini pesa inaenda na hii watu haipatikani? Hapo mtusaidie, inaendaje? Ile simu iliwekwa hii pesa siko kwa laini, sitashika hiyo pesa. Na hiyo tunaomba serikali ya Narok, alai tutakwisha.